Wapigaji kura wetu. Yesu asifiwe. Tutaanza na mhasibu msaidizi. Tumekuwa na majina matatu, tumekuwa na Sofia Samueli, tumekuwa na Jessica Mbolela, tumekuwa na Ruthi Samueli. Naanza kutoa matokeo. Sofia Samueli kura 91, Jessica Mbolela 204, Ruth Samueli 207. Tunampata mhasibu wetu msaidizi Ruth Samuel. Tunakuja kwa nafasi ya mhasibu, tumekuwa na majina matatu. Tumekuwa na Jemima Stefano, tumekuwa na Esther Mnelwa, tumekuwa na Janet Akio. Matokeo: Jemima Stefano kura 64, Esther Mnewa kura 102, Janet Akio 263. Mhasibu wetu ni Janet Akio kura 263. Tunakuja upande wa makatibu kama ifuatavyo. Naibu katibu tumekuwa na majina matatu: Flora Fabiani, Shela Samsoni, Margaret Lema. Matokeo: Flora Fabiani kura 108, Shela Samsoni 139, Margaret Lema 244. Tunampata naibu katibu Lema kura 244. Tunakuja kwa katibu kama ifuatavyo: Joyce Lamson, Christina Zakaria, Eda Sanga. Matokeo: Eda Sanga kura 42, Christina Zakaria kura 179, Joyce Lamson kura 275. Katibu wetu ni Joyce Ramsoni kura 275. Tunakuja kwa nafasi ya mwenyekiti, majina kama ifuatavyo: Mariamu Mpimbi, Getruda Kigogo, Christina Maziku. Matokeo: Christina Maziku kura 145, Getruda Kigogo kura 174, Mariamu Mpimbi kura 176. Nafasi ya mwenyekiti nataja majina kama ifuatavyo. Naomba nirudie kwenye makamu, maana ndipo nilipotoka hapo. Narudia kutaja majina. Tuna majina matatu: Christina Maziku kura 145, Getruda Kigogo kura 174, Mariamu Mpimbi kura 176. Matokeo: Mariamu Mpimbi ndiye mwenyekiti msaidizi wa kura 176. Nafasi ya mwenyekiti, majina matatu: Margaret Mola, Joyce Nasari, Denisa Joshua. Matokeo: Denisa Joshua kura 116, Joyce Nasari kura 136, Margaret Mola kura 244. Tunamtangaza Margaret Mola ndiye ambaye mwenyekiti wetu ambaye amepata kura 244. Kwa kusema hivyo, mimi nimemaliza nafasi yangu au tumemaliza kamati ya uchaguzi.
Mbele.
Basi tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo Mungu ametupatia kwa siku ya leo. Tumemaliza zoezi letu na Mungu ametupatia viongozi hawa. Kwa niaba ya kamati ya uchaguzi, kwa ile ambayo tumekabidhiwa na ofisi ya makao makuu FPCT, sisi tumekamilisha zoezi letu wanawake. Kwa hiyo nishukuru kamati ambayo imekuwa wakishirikiana pamoja nasi pamoja na katibu wangu. Mungu awabariki. Nikaribishe uongozi wa kitaifa uendelee na